Kama ni kweli ilikuwa wanahitaji usaidizi wa baadhi ya taarifa ambazo pengine walikuwa wanaamini Mdude angeweza kuwasaidia, zipo taratibu ambazo wangeweza kuzitumia ili kwanza ni angeitwa yeye kituoni akaelezwa kuna hiki na hiki, na tunaamini kutokana na hizo tuhuma zilivyo, kunazo taarifa wewe unazo ambazo unaweza kutusaidia zikatuwezesha kukamilisha uchunguzi na vitu kama hivyo.
Sawa sawa.
Ni mambo ambayo yako kiofisi sana, yani kikanuni na nini lakini hii ya kumfata mtu saa usiku kalala, vunja mlango, sasa hiyo ni kazi sasa kweli unaenda kumpa?
Kwamba mnaweza sio kazi.
Yani maki kama hapo kwa story inavyosema, au hata kama kweli mlikuwa mnahitaji aje kuwasaidia, ndio namna ya kwenda kumchukua mtu. Maki kunazo taratibu, unakwenda na kama ni kumkamata unatakiwa kwenda na kitu wanaita arrest waraka au ile nani ya kumkamata.
Si tushazoea tunasema arabi au sio?
Unaenda nayo askari, uonyeshe kitambulisho chako, ujitambulishe kwanza, Unataja jina lako, unamuonyesha hiyo nani arrest warrant, na unamuonyesha kitambulisho, na unasema unatokea kituo gani kabla, alafu ndo unamueleza bana tunakuhitaji na nini hapo, si unataka kumkamata, labda kama ni kumkamata, na unaweza ukamweleza hata kwenye sinema tuliona, jamani bana tumekuja kukamata, una haki ya kutokusema chochote kwa sababu utakachokisema kinaweza kutumika dhidi yako kama ushahidi mahakamani.
Kwa utaratibu.
Taratibu iko hivyo, lakini hatujawahi kusikia hivyo. Na mfano.